Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Karibu sana, na pia nawasihi hapo kwa YouTube ni Mike Menda. Ukifanya kusubscribe pale sio mbaya, na pia kulike, kutoa maoni yako, na pia kushare watu wengine wapate huu ujumbe, uwatie nguvu, sababu sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni imani, sio kuzungumza maneno mengi, sio kwenda kanisani tu, sio kujumuika pamoja peke yake. Pia tunapojumuika pamoja, tunaposhiriki pale kanisani, neno lile tumejifunza, tuwe na imani kwamba itatendeka hivyo kwetu. Kwani maneno bila imani au matendo bila imani, ukweli ni kazi bure. Kama vile mwimbaji mmoja alisema baada ya kujifunza neno la Mungu, sababu ni maandiko. Wewe wasema Mungu yuko ni kweli, na shetani naye anasema hivyo hivyo, lakini kwa kutetemeka mimi ninasema Mungu yuko ni kweli. Na wewe wasema vipi ndugu yangu huko? Tuseme kwa imani kweli. Imani bila matendo haina haja. Kwa hivyo tuamini kwamba Mungu yuko, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo tuamini, kwa hivyo tukimuomba atasikia maombi yetu na atashuka, ataiponya nchi yetu. Mnavyoangalia hivi, mnaona hiki kizazi, dunia tunayoishi leo hii, mtu ana haja na kile kitu ataweka mdomoni, kile atatia kinywani, kile ataweka mfukoni. Hana haja na maisha ya mtu mwingine, hana haja na kesho. Ndiposa watu wanatembea uchi, watu wanazungumza matusi, watu wako tayari kuharibia mwingine kazi, mtu wako tayari kuvunja ndoa ya wengine. Tukae chini tujue kwamba katika maandiko inanifunza kwamba mwanzo pale nisema kwamba Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu na kwa muonekano wetu. Mungu anakaa na wivu hivi na tamaa za kijinga. Tuishi kama muumba wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.